Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri kila alokizungumza alikuwa akigonga mahala pamoja tu, wakati ni mfupi. Pia Sheikh nimemsikia amezungumza na nimemuuliza, na mimi nichukue wakati mfupi. Sasa yeye hakunijibu, lakini aelewa nikirefusha takuwa nimeharibu, nikifupisha takuwa nimetimiza. Alhamdulillah, bini'matihi tatimu salihat wa ala alihi wa ashabihi الثقات. قال الله تعالى: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Tumefurahi, nilianza kuona toka katika matangazo ya baadhi ya TV fulani ikitaja kwamba tarehe 18 kutafunguliwa kikao kama hiki. Kwa kujua katika tarehe 18 mimi nitakuwa katika mitaa hii kwenye wilaya ya Kondoa, kaona sina budi nitamani nifike. Ndio Mwenyezi Mungu kanitunga tunga mpaka nikaja. Zoezi la leo lilikuwa ni zoezi kubwa sana katika dini. Dini ni ilmu na ibada. Yoyote hawezi kufanya ibada ila asome, na asomao hakamiliki ila afanye ibada. Haya ni mambo mawili ambayo kwamba yenye kufuatana, ilmu na ibada. Na hapa tumefungua, lakini sitonena tumefungua, tunataka kufungua msikiti sababu msikiti wafunguliwa, lakini madrasa tumeifungua. Sheikh Samiri ametumia busara kubwa sana, Mwenyezi Mungu amuongezee. Kwanza amefungua madrasa, kisha ndio tufungue msikiti. Bila ya kwenda madrasa, msikitini ungii. Msikiti, madrasa ni sehemu za Waislamu. Kwa namna mtu atakao kujifanya ni Muislamu lazima awe na msikiti na madrasa. Nikinena msikiti ni mahala pa ibada, nikinena madrasa ni mahala pa masomo. Lakini Si lazima ibada ifanywe msikitini wala masomo yafanywe madrasani. Ukiweko msikitini waweza ukafanya ibada, na ikiwa huko msikitini wakati wa ibada umekusikia, popote waweza ukaswali na ukafanya ibada zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ju'ilat li al-ardu masjidan wa tahura. Moja katika khawaishi ambazo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyepewa na Mwenyezi Mungu ni hii ardhi ambayo sisi tuishi juu yake. Muislamu ana uwezo wa kufanya ibada mahala popote ambapo kwamba ni yula ardhi. Muislamu aweza akautumia mchanga wa ardhi akausafishia akiwa na janaba, akiwa na hadath. Lakini sura za Waislamu zaonekana kukiwa na misikiti, kukiwa na madaris, na hiki ni kitu wenyewe tumezitaka. Tulipoona hakuna eneo la msikiti kwa eneo kwa upande huu, wala hakuna madrasa ambayo yaweza ikatosha kwa watoto tuliokuwa nao, tukaomba, tukapenda, tukasisitizana tujengeni msikiti. Kujenga msikiti, kujengwa madrasa sio jengo, ni nyoyo. Sababu ukiweko madrasa, ukiweko msikitini, wajengwa moyo wako. Moyo wako ukiwa mzuri, basi utayaona yote ni mazuri. Lakini ule wako ukiwa moyo wako si mzuri. Kwani misikiti hujengwa, madrasa hujengwa na ziko nyingi, lakini kuna wangapi wasioingia msikitini na wangapi wasioingia madrasani? Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia madrasa, msikiti na mengi ambayo yatufuatilia sisi binadamu, hutamani kila mtu awe nacho, lakini haelewi maskini kwamba kuwajibika ni kazi. Kujenga msikiti bila kuwajibika, kuingia msikitini na kuhuisha msikiti haina maana. Kama tumezungumza, sisi Waislamu hatuna haja ya msikiti. Msikiti una haja na watu. Msikiti ukijengwa ukiwa haungiwi na mtu, tutakuwa tumehalifu na tumekuwa hatukufanya sawa, ingawa tunaweza kufanya ibada nje ya msikiti. Wewe binadamu ndiye ambaye kwamba msikiti wa kutaka uingie ndani mwa msikiti uhuishe. Kadhalika ni madrasa ni vile vile, tunaweza tukakaa kama tumeona madarisi ngapi ambazo kwamba zasomewa chini ya miti na zatoa natija. Sio kwamba kwa kadiri ya weko la mahala ndiyo kadiri ya elimu ipatikanayo. Hapana, weko la mahala halishtui, elimu ndio inashtua. Lakini tutategemeza mambo yetu kieo tena kieo Pengine mtanitambua, si ni lugha yangu ni Kiamu. Ushindwa mara nyingine naweza nikataba kisa nikatoka ndani ya time yote, sina uamu, sina Utanzania. Kheri nizungumze lugha yangu. Kileo sio kileo cha kulewa ndio, lakini kiamu utana kieo basi, hakuna kitu kingine. Yeo hakuna kitu kingine, lakini leo kileo utahitaji tafsiri. Watu hufanya misikiti, wakajenga madrasa, wakaendeleza elimu kupitia misikiti na madrasa. Ila Mwenyezi Mungu ndiye alituambia, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Wakati Mwenyezi Mungu alipoumba kila kitu akakipa kazi yake. Hakuna yeyote ambaye kwamba hana kazi. Ikabakia amana, kuwajibika. Nani ataajibika na mambo? Wahamalaha al-insanu, bin Adam ndiye alokubali, alikaipiga kifua, mimi nitachukua. Innahu kana dhaluman jahula. Bin Adam hajielewi maskini. Utajipangia mambo wataka kuyafanya ya kushinde. Ni kama haya tulioko hapa wote na waliokuwa ni wageni, tulitaka kujenga msikiti, msikiti utumike, madrasa zitumike. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran habib. Kuna vitabu hapa juzuu na misahafu ambayo kuna mwenzetu mmoja amejitolea kwa ajili ya vijana kuanzia hapa. Kwa hiyo inshallah viweke juu hapo na tutahukumu kwamba Alhabibi ameshakabidhi inshallah. Tusimnyanyue tena bebe jifuko la majuzuu ampe mtu na huku asubiriwa, au sivyo jamani? Sisi tunachukulia kwamba Alhabibi kashakabidhi vitu hivi hapa, na hili utapokea kwa niaba ya mwalimu, sawa? Mwalimu nitake kukabidhi, pokea vitu hivi kwa niaba yake kutoka kwa Sharifu inshallah. Inshallah.